Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2018. Ungana nami Christina Njovu. Kwa kwanza naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Makonda, wanawake matapeli kukiona. Habari hii utaipata katika ule ukurasa wa pili, na habari nyingine ni ile inayosema TRA yaongeza ukusanyaji mapato kwa asilimia 14.5. Habari hii utasoma katika ule ukurasa wa tatu, na habari nyingine ni ile inayosema Tanzania ya kwanza kuchangia bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa asilimia 100. Hizi ni habari katika gazeti la Habari Leo, na pia kuna habari nyingine ni ile inayosema TPA yatoa vifaa tiba Muhimbili, yachangia damu. Utaisoma habari hii katika ule ukurasa wa pili. Ninalo gazeti la Mwananchi. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema mjadala muungano wa Mkwaza Majaliwa ni baada ya wabunge wa Zanzibar kuamua kususia kikao juzi. Hoja ya Nape ya muweka pabaya waziri wa nishati, spika acharuka. Habari nyingine ni ile inayosema vimbwanga vyaibuka kwa Makonda. Hii ni kutokana na wanawake kufurika kudai kutelekezwa na ume zao, na kuna habari picha hapa ikionyesha wanaume wanaodai kunyang'anywa watoto na wake zao wakisubiri kupatiwa huduma ya msaada wa kisheria walipofika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kuna habari picha pia hapa ikimwonyesha chanjo ya saratani, makamu wa rais akiwa akishuhudia binti akiwa akipatiwa chanjo hiyo. Hiyo ni chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Na kuna habari nyingine ni ile inayosema TRA ya kusanya shilingi trilioni 11 kwa miezi 9. Hizi ni habari katika gazeti la Mwananchi. Habari katika gazeti la Nipashe, habari kuu ni ile inayosema wabunge viongozi wa dini watajwa kutelekeza watoto. Habari nyingine ni ile inayosema wanaume washtaki wake kwa Makonda. Habari nyingine ni ile inayosema askari JWTZ mbaroni vifo vya watu wawili. Hizi ni habari katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu ni ile inayosema Nape aliamsha dude, serikali ya mjibu hoja ya Stiegler's Gorge, ilani ya CCM yapigilia msumari marufuku maandamano, msajili apewa meno. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa 4. Habari nyingine ni ile inayosema mtu na mkewe wakutana kwa Makonda, Lowassa azuliwa jambo. Hizi ni habari katika gazeti la Mtanzania. Habari katika gazeti la Uhuru, habari kuu ni ile inayosema serikali ya mjibu Nape, yasema Stiegler's Gorge ipo kwenye ilani, yaomba Rais Magufuli aungwe mkono. Habari nyingine ni ile inayosema Rais Dr. Magufuli amwagiwa sifa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Habari hii utaikuta katika ule ukurasa wa 6. Habari nyingine ni ile inayosema Mwinyi Kikwete wamuaga mzee Mtopa. Hizi ni habari katika gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Raia Mwema, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Magufuli maaskofu, nani alimfuata nani? Habari hii ipo katika mtindo wa swali. Utaisoma habari hii katika ule ukurasa wa 3. Habari nyingine ni ile inayosema Mrisho Gambo aamsha dude la Lema. Habari nyingine ni ile inayosema kumuita Magufuli dikteta ni kumuonea. Hizi ni habari katika gazeti la Raia Mwema. Habari katika gazeti la The Citizen, habari kuu ni ile inayosema ukusanyaji wa mapato TRA wa paa, ni pia kutokana na licha ya changamoto mbalimbali ambayo inakumbana nayo. Habari hii utaipata katika gazeti la The Citizen. Katika gazeti la The Daily News, habari kuu ni ile inayosema ukusanyaji wa mapato TRA wa paa, na habari picha pia utamwona makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akishuhudia binti akipatiwa chanjo ya saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Habari katika gazeti la The Guardian, habari kuu ni ile inayosema manispaa za jiji la Dar es Salaam kupitia upya mpango wa usafirishaji wa jamii. Habari pia katika gazeti hili ni ile inayosema kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia yapunguza uzalishaji. Hizi ni habari katika gazeti hili la The Guardian.
Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa tugeukie kurasa za nyuma za magazeti haya ambazo zinaripoti habari za michezo. Katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Yanga mzigoni leo. Habari nyingine ni ile inayosema Katwila alia na wachezaji wake. Habari nyingine ni ile inayosema mpira wa meza angalau madola. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu ni ile inayosema Lwandamina aitosa Yanga atua Zesco. Habari nyingine ni ile inayosema Mfaransa aongeza dozi Simba. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe, habari kuu ni ile inayosema Yanga Singida vitani taifa. Yanga Singida vitani visasi taifa. Lwandamina Plumji wasema point 3 leo. Habari nyingine ni ile inayosema Simba sasa haponi mtu. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu ni ile inayosema Yanga yasaka kisasi kwa Singida United leo. Habari nyingine ni ile inayosema Simba waivulia kofia Mtibwa, na pia kuna kibonzo katika gazeti hili la Mtanzania ambazo linauliza, kuna watu wawili hapa wakiulizana, mmoja akimuuliza mwenzie kwamba michango tuliyokupa ulioa? Mwenzie anajibu anamwambia hapana. Anasema si ulisema unataka kuvuta jiko? Naye anamjibu anamwambia nilinunua jiko la mkaa. Hizi ni mambo ya vibonzo. Katika gazeti la Uhuru, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Lwandamina arejea Zesco, Msajigwa kuongoza jahazi leo. Habari nyingine ni ile inayosema Simba ya walaza njaa nyota Mtibwa. Habari nyingine pia ni ile inayosema tutaendelea kufungia nyimbo. Huyu ni kauli ya Dr. Mwakyembe ambaye ni waziri wa habari na michezo. Na katika gazeti lingine, gazeti la Raia Mwema, habari kuu za michezo ni ile inayosema ligi kuu bara imefikia patamu. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Raia Mwema. Na mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefikia mwisho wa kuangazia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu yaliyotufikia katika studio yetu hii leo, na kusiendelea kutazama vipindi mbalimbali vilivyojiri katika NEC TV online na pia kuangalia kupitia website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili uweze kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi. Na kutakia utazamaji mwema. Niliyokuletea habari hizi ni mimi mtangazaji wako Christina Njovu.